Oya ni aje ni aje, welcome back to PermianTV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Toxic Lyrikali, Mauru Gwaash, Buruklyn Boyz na boys fulani wa Kiamaiko anaitwa Master Wong. Nilifanya video about hiyo incident yenye ilitokea Donholm na hiyo ingine yenye ilitokea Kiamaiko. Na ni kama I missed a lot. Ya sahi nimepata info kwa mneti, nataka tu review hiyo fracas tena. Hii fracas ni deep than we thought. Mauru Gwaash na Manati si ati ni mara yao ya kwanza kuingia Kiamaiko, walishutia vida ya Pake huko. Ndo nimewatch hiyo interview ya Kasa Boss na Master Wong na ameexplain fracas yenye ilitokea Kiamaiko. Ukicheki hiyo interview utaona vile Mauru Gwaash ni biatch. Sijui mbona Manati bado wana roll na yeye. Mauru Gwaash ni fake gangster. Ya na umake sure umecheki hiyo interview ya Kasa Boss na Master Wong cause sitapitia points zote. So apparently Mauru Gwaash alitumia huyo boys anaitwa Master Wong mavijana juu ya vitu petty zenye wangedeal wakiwa wawili. Actually kama uliwatch ile documentary ya Diddy, then unacheki Mauru Gwaash ako na hiyo wivu kwa Toxic Lyrikali. Master Wong ameexplain hiyo fracas. Yeah, but before that, nasikia ile destruction ili happen Doni ya Big Boys kuvurugwa ni Mauru Gwaash alichukua mavijana wake akawapeleka Doni wavuruge, then akawajenga tuso. Though hawakufikia Big Boys, waliichai masenke, cause hata ukisikiza hiyo diss track ya Toxic Lyrikali kuna line anasema that 2 days after beef senke mbili zikago. Yeah, Mauru Gwaash ameinfluence Toxic Lyrikali kwa crime na ni mbaya. Ati ili wafeed hiyo image ya ugangster. Ukicheki kwa hii vida Mauru Gwaash na Manati wakiwa Kiamaiko, utaona kuna maboys wanagonga gari yake na marungu. Sources zinasema that walikuwa wameshika nare cause walikanjwa roabe time walitumika kuvuruga Doni. So walikuwa na dai Mauru Gwaash aliwatumia vibaya. So walikuwa nagonga windscreen ya gari ya kina Manati na rungu. Lakini hiyo incident ya Kiamaiko mostly haikuwa about Toxic Lyrikali. Master Wong alikuwa ameenda kubonga na Mauru Gwaash ajue mbona analeta heshima ndogo kwa area yake na pia ajue mbona alimtumia mavijana. But Gwash akaanza kurusha mikono, so vita ikatokea. Ya nasikia scene ilikuwa mbaya kidogo, Toxic abaki. But boys wa Master Wong akamdefend asistabiwe kwa shingo, akaweka mkono yake instead. So saa hii manzee Toxic angekuwa kwa freezer manzee. But Mauru Gwaash alistabiwa kwa mguu na mgongo. Tena mavitu zao, masling, matenje, zote zikachaiwa. Hata ukicheki kwa hii video ya CCTV hawakuwa wasee ati 40 venye walikuwa nasema waliraundiwa na wasee 40 na walikuwa wanne, walikuwa wasee kaa 10. Lakini Mauru Gwaash atakuwa downfall ya Toxic Lyrikali. Unaona kidogo Toxic Lyrikali ya madwe juu ya beef za ujinga za Mauru Gwaash. Ya Mauru Gwaash ni fake gangster manze, na anaendelea kujiprove vile yeye ni mjinga. Majuzi akiwa live alisema that anaweza najisi dem wa Mr. Right. Imagine alikuwa na flex na kuna jisi dem. Enyewe mwere ni mwere tu. Hebu tucheki hii vida.
Na kwanza Mr. Right kuna kadem kako kanashinda kame text text comment kila mahali. Nya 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 nya.
Shakajua.
Shakajua.
Mtuma.
Takadinya.
Takadinya huyo.
Takadinya.
Umbwa yeye.
Takadinya. Takare. Anyways.
Enyewe Mauru Gwaash ni mjinga. Anyway, hivyo ndo mambo ilitokea Doni na Kiamaiko. Ya sana sana ina involve Mauru Gwaash kutry kujiprove gangster. End violence manze and fuck Mauru Gwaash manze. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.